Siku chache baada ya ITV kutoa taarifa ya nyama ya ng'ombe wanaodaiwa kufa kibudu mitaani kuingizwa katika machinjio ya manispaa ya Shinyanga ili ihalalishwe, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo imeamuru afisa wa mifugo wa wilaya hiyo kuwakamata wahusika wa ng'ombe hao, mchinjaji alikuwa zamu na mtu aliyehusika kuidhinisha nyama hiyo kwa kuipiga mihuri ili kuhalalisha nyama hiyo kwenda kuuzwa mabuchani. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anayo taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Shinyanga Bi Jacinta Mboneko amechukua hatua hiyo baada ya kutembelea machinjio hiyo na kukutana na baadhi ya wafanyabiashara wa nyama ya ng'ombe, ambapo pia amepiga marufuku nyama kusafirishwa kwa pikipiki ikiwa imewekwa katika mifuko ya sandarusi.
Hapa watu nyinyi mtu msimamizi. Watu wanakuja kuchukua hapa nyama kwenye sandarusi. Utaratibu wa wapi? Huo sio utaratibu. Kuna boksi maalum za kubebea. Sasa hawa watu wanakuja hapa kuchukua na pikipiki kwa nini? Hakuna kuruhusu watu kubeba nyama kwenye sandarusi. Utaratibu wa kanuni za afya ufuatwe.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa nyama ya ng'ombe wamelalamikia kitendo kilichofanyika na mfanyabiashara mwenzao na kuitaka serikali sheria ichukue mkondo wake kwa kuwa hali hiyo imekuwa ni changamoto sugu.
Hii tabia ya hao watu wanaoleta nyama mbovu ya kutoka mtaani zinaletwa hapa kwa kuuzwa bei ndogo, sisi tunauza bei kubwa, tunapata yani changamoto kubwa sana kuuza. Unakuta kwa siku mnauza hata mauzo ya shilingi 50,000, ambapo hao unakuta wamechinja hata ng'ombe mbili, mtu anamaliza kulingana na bei yao.
Upande wake mkaguzi wa nyama katika machinjio hiyo amedai kuwa tukio hilo linaweza likawa linasababishwa na mkanganyiko wa bei ya nyama, huku afisa afya wa kata ya Kambarage liliko chinjio hilo akipiga marufuku ubebaji holela wa nyama kutoka machinjioni.
Hawa wafanyabiashara wamegawanyika mara mbili. Kuna wale waliopandisha bei ya walaji kuwa shilingi 7,000 na kuna wale ambao wamestiki wamebakia kwenye shilingi 6,000. Sasa hawaelewani.
Kuna mtu ana box la kubebea nyama, ana kitu kingine. Kwa hivyo vitu hatuviruhusu kwenye idara yetu, kwa sababu wale ndo waliosajiliwa rasmi na wale wenye magari ndo ambao tunafanyia check up ya afya yao. Angalau kila baada ya miezi 6 tunaingiza kwenye check up. Tukiruhusu kila mtu akaja akabeba nyama, tutaondoa bado tutaondoa ule ustaarabu wa ulaji nyama iliyo bora na ambayo iko salama.
Kutoka hapa katika eneo hili la mabucha ya nyama ya ng'ombe katika eneo la Nguzo 8 wilayani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.